Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ebana, this time around nimekuletea updates ya mastaa mbalimbali ambao wametangulia mbele za haki, it means wamefariki dunia na bado tulikuwa tunawahitaji sana. So kuna mastaa mbalimbali ikiwemo na wachekeshaji, ikiwemo na waigizaji wa movie za series, video vixen pamoja na mastaa mbalimbali ambao walishafariki. Ebana, lakini kikubwa ambacho tunazidi kuwaombea kwa Mungu awape kauli thabiti, lakini pia awapunguzie adhabu ya kabri. Ebana, kupitia Shafii TV Online this time around, ebana, utaweza kufahamu pia vyanzo mbalimbali vya vifo vya mastaa ambao tutakuwa tunawazungumzia. Ebana, rest in peace, mtangulie kwa amani, lakini pia tunaendelea kuwaombea kila siku kwa Mungu awaepushe na adhabu ya kabri, kwani tulikuwa pia tunawategemea, mlikuwa mnatuburudisha, lakini pia tulikuwa tuna enjoy the way ambavyo mlikuwa mnavifanya, lakini pia tulikuwa tumependa the way ambavyo taifa letu mlikuwa mmetupushi. Ebana, rest in peace mastaa wote ambao tayari mmeshatangulia mbele za haki. Ebana, star wa kwanza anafahamika kwa jina la Mohamed Abdalla almaarufu Kinyambe. Ebana, Kinyambe ni moja kati ya comedian ambao walikuwa wanafanya poa katika industry ya comedy. Ni miongoni pia mwa wasanii ambao watu wengi walikuwa wamewa-inspire sana, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanachekesha. So kama ulikuwa una stress, basi ukicheki movie za Mohamed Abdalla almaarufu Kinyambe, basi ulikuwa una enjoy na unapunguza stress zote ambazo unazo. Sasa rest in peace Kinyambe, so mbele yako nyuma yetu. Ebana, huyu alikuwa ni star wa kwanza ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki. Ebana, narudia tena, rest in peace Mohamed Abdalla almaarufu Kinyambe. Ebana, Kinyambe alifariki Mei 11 mwaka 2016 hospitali ya Mbeya ndiko ambako alikuwa anaugulia. Ebana, rest in peace Kinyambe. So tutaendelea kukumisi na pia tutaendelea kuimisi na kuizingatia pia sanaa yako ambayo last time ulikuwa unaiperform. Ebana, star wa pili ni Agnes Masogange almaarufu Masogange. Ebana, huyu alikuwa ni video vixen na ni moja kati ya video vixen au video queen ambao nilikuwa na wakubali kinomanoma. Ebana, video vixen ambaye anafahamika kwa jina la Masogange alifariki mnamo tarehe 20 Aprili mwaka 2018. Ebana, Agnes Masogange alipatwa umauti katika hospitali ya Mama Ngoma jijini Dar es Salaam ambako alikuwa anaugulia. Ebana, rest in peace Agnes Masogange. Ebana, mbele yako nyuma yetu. Ebana, star namba 3 anafahamika kwa jina la Amri Athumani almaarufu ni King Majuto. Ebana, ni miongoni mwa wasanii ambao taifa lilikuwa linawategemea na pia ni mzee wetu huyu ambaye alikuwa anafanya sanaa yake kwa uweledi. Ebana, King Majuto alifariki mnamo Agosti 9 mwaka 2018. Ebana, rest in peace King Majuto. So ebana, King Majuto pia ni miongoni mwa comedian ambao walikuwa wanafanya poa, lakini pia ni miongoni mwa wasanii wangu pendwa, sio mimi tu, lakini pia taifa lilikuwa linamtegemea sana tena sana mzee wetu King Majuto. Ebana, pumzika kwa amani Amri Athumani aka King Majuto. Ebana, mbele yako nyuma yetu. Ebana, star wa nne au star ambaye anafuatia ni Salumu Mohamed almaarufu Sam wa Ukweli. Ebana, tunafahamu kwamba Sam wa Ukweli ni moja kati ya wasanii ambao alikuwa ana uwezo wa kipekee. By the way, pia tunapenda melody pamoja na creativity za ngoma za mtu mzima Sam wa Ukweli. Ebana, Sam wa Ukweli alifariki Juni 7 mwaka 2018 katika hospitali ya Palestina ambayo iliyoko Sinza jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini alianza kuugua ghafla akiwa studio anafanya ngoma yake ya mwisho.
Bana, huyu anafahamika kwa jina la Sam Wa Ukweli. Mungu amlaze mahali pema peponi. Bana, rest in peace Sam Wa Ukweli. Bana, star ambaye anafuatia star namba 5 ni Hussein Ramazani. Bana, almaarufu ni Shalomilionea. Ni miongoni mwa waigizaji ambao walikuwa wanafanya poa, lakini pia ni miongoni mwa comedian ambao walikuwa wanafanya fresh katika industry. Bana, hadi leo hii late kama angekuwa ni mzima basi angefika mbali. It means ni moja kati ya watu ambao wamewa-inspire wasanii kibao. Bana, Shalomilionea alifariki Novemba 25 mwaka 2012 kwa ajali ya gari akitoka Dar es Salaam anaelekea Muheza. Bana, rest in peace Shalomilionea. Bana, star namba 6 au star ambaye anafuata ni Steven Chazi Kanumba. Bana, almaarufu ni Kanumba. Ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya poa katika industry ya game la Bongo Movie. Bana, Mungu ailaze mahali pema roho ya Steven Chazi Kanumba, kwani ni miongoni mwa wasanii ambao wameipushi sana industry ya sanaa, na baada ya kufariki Kanumba, bana, design kama industry ya sanaa ya Bongo Movie ililegalega. Bana, rest in peace Steven Chazi Kanumba. Bana, Kanumba alifariki usiku wa kuamkia tarehe 7 Aprili mwaka 2012. Bana, kifo chake kilikuwa ni cha ghafla tu, lakini end of the day alipatwa na umauti na kwa sasa amepumzika mbele za haki. Bana, star namba 7 au star ambaye anafuata ni Albert Mangwea. Bana, alikuwa anafahamika kwa jina la Ngwea au Mangwea. Ni miongoni mwa wana hip hop ambao walikuwa wameipushi tasnia ya hip hop hapa Bongo pamoja na East Africa kiujumla. Bana, Albert Mangwea alifariki Mei 28 mwaka 2013. Rest in peace Ngwea. Tumemisi mziki wako, lakini pia tuna enjoy mpaka this time around hata kama hauko tena duniani. Bana, mbele yako nyuma yetu Albert Mangwea. Bana, msanii ambaye anafata ni Mohamed Funga Funga almaarufu ni Mzee Jengua. Bana, huyu ni msanii wa Bongo Movie na yeye pia ni miongoni mwa wasanii wakongwe na ni miongoni pia mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya poa katika industry ya game la Bongo Movie. Bana, Mzee Jengua alifariki Disemba 15 mwaka 2020 huko Mkuranga kwa mtoto wake akiwa anaugua, na maradhi ambayo yamemfanya Mzee Jengua afariki dunia, alikuwa anaumwa pressure, so pressure ilipanda sana. Bana, na star namba 9 anafahamika kwa jina la Mbalamwezi. Ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanaliwakilisha kundi la The Mafik. Bana, Mbalamwezi alifariki kifo cha utata kidogo, kwani the first time ziliokotwa nguo zake, lakini baadaye akaja akaokotwa mwili wake ukiwa umejeruhiwa jeruhiwa. Bana, Mbalamwezi alifariki usiku wa kuamkia Agosti 15 mwaka 2019. Ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya poa baada ya kuondoka yeye katika kundi la The Mafik. Design kama walipata pigo kubwa kabisa katika kuendeleza mziki wao. Bana, rest in peace Mbalamwezi wa The Mafik. Bana, tulikuwa tumekuletea listi ya mastaa mbalimbali wa Bongo Flava, Bongo Movie pamoja na Video Queen ambao wamefariki dunia, it means hatuko nao tena, japokuwa tunawamisi pamoja na sababu mbalimbali ambazo zimepelekea wao watutoke, lakini next time tutakuletea list nyingine ya mastaa pia mbalimbali ambao wamefariki dunia pamoja na viongozi na sababu mbalimbali ambazo zimepelekea hadi leo hii hatuko nao tena. Cha msingi ili usipitwe, basi hakikisha una subscribe kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV ili usipitwe na mastori ya town, updates za ngoma mpya pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Lakini utajihakikishia kutopitwa na habari za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Na usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Ebana, lakini usisahau pia kudrop comment yako hapo chini, lakini ukimalizia na neno la rest in peace au RIP, na tuzidi kuwaombea pia Mastaa ambao wametutoka, Mungu awape kauli thabiti na awapunguzie pia adhabu ya kabri. Ebana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Ebana, bye bye ifwe.